Sio maandamano ya kawaida, bali ni maandamano ambayo tayari yamebandikwa jina maalum, Operesheni Ondoa Panya. Maandamano hayo yalifanywa mjini Nyeri kukashifu ujenzi wa kituo cha Wellness Center kitakachogharimu zaidi ya milioni 70. Ujenzi huo uliidhinishwa na madiwani wa kaunti ya Nyeri. Waandamanaji hawa walibeba mabango kutoka mji wa Nyeri hadi katika afisi za kaunti hiyo.
When we went to parliament, we used pigs. But this time, wherever we go to deal with MCAs, we use rats. Because rats, they are not that greedy like the pigs. Pigs eat very fast. Eh? But the rats, once it enters your room, inakula nguo pole pole. It goes yani eating the clothes very slowly, slowly. By the time you realize that you don't have any clothes in that room. So these guys are eating this county slowly, slowly.
Sio wote ambao walifurahishwa na maandamanaji hayo, huku wengi wakihofia uchafuzi wa mji huo.
Kusema ukweli, hii ni jambo la kushangaza sana kuona kwamba gavana ambaye amechaguliwa na wananchi, ambaye ametumia fikra ambaye haifai kwa binadamu, ameamua kutumia wananchi ambaye walimchagua kuenda kulete panya. Na tungeuliza the public health officers within the entire county kwa ile namna wanayoelewa ya kwamba panya huwa inaeneza ugonjwa wowote.
Gavana wa Nyeri anataka kudivert ama ya kudivert nini mawazo ya watu ya Nyeri, juu pesa nyingi za Nyeri zimetumiwa visivyo na gavana wa Nyeri.
Gavana wa kaunti ya Nyeri Nderitu Gachagua tayari amekashifu ujenzi huo, kwani kulingana naye mradi huo ni uharibifu wa fedha. Ruth Munyi, QTV.
Hapana, sasa mimi ni minister wa wapi? Umepiga mkubwa wangu mimi.